Vipi?
Poa poa rafiki yangu, niko fiti kabisa.
Uko fiti? Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Mutuko Ndolo,
Tuko Ndolo.
ndio.
Mkamba mwenyewe.
Original.
Mkamba kutoka wapi?
Makueni.
Au sio? Lakini sasa uko jiji la Mombasa.
Sasa niko Mombasani, raha Mombasa.
Au sio? Sasa niambie ndugu yangu, wewe wajishughulisha na nini?
Rafiki yangu, mimi kazi ninayofanya sina kazi maalum, mimi mtu kubeba takataka tu mitaani pate kula, ndio kazi zangu. Nikitoa kibarua mahali nipate kufanya, ndivyo maisha yangu, ndivyo hivyo ninavyoishi yani.
Sio, karibu sana. Na bro, uko na wife?
Rafiki yangu, bado sijaoa. Wewe mwenyewe ukiangalia maisha ya sasa, ukiwa huna kazi huwezi kimbilia kuoa rafiki yangu, sababu bibi utashindwa kumlisha bibi nini rafiki yangu. Ndio nakuta wakati bibi anachukuliwa na marafiki, ndio maana nikaamua acha nichelewe chelewe kidogo, lakini nitaoa rafiki yangu.
Uko na dem?
Demu bado sijakimbilia demu rafiki yangu, niliapa demu mpaka nitakapooa rafiki yangu.
Sasa bro, huwa unavuta ama unakula drugs ama kitu kibaya?
Rafiki yangu, niliingilia drugs rafiki yangu, niliingilia unga kokeni rafiki yangu.
Cocaine peke yake, bangi hapana?
Kokeni, bangi, hizo ndio raibu zangu hizo mbili, bangi na unga tu ndio raibu wangu rafiki yangu.
Da, noma. Na sasa ushawahi kwenda rehab ama una mpango wa kwenda rehab?
Rafiki yangu, sijawahi pelekwa riabu na natamani pia kupelekwa riabu ama kwenda riabu niachane hizi vitu, sababu do maisha ndivyo hivyo rafiki yangu, imepotea.
Unamaanisha ukipata mtu sasa kupeleke rehab unaweza kubali kwenda rehab?
Niko tayari kabisa rafiki yangu, kulingana na vile vyama nimepitia, nimeamua kabisa kwenye moyo wangu, ukipata mtu akunipeleka riabu niko tayari kwenda rafiki yangu.
Kweli, manake wewe ni mtu wa maana sana. So sasa hii unaona jamii vile inawatenga, inaona labda pengine huyu ni mwizi ama kitu kama hiyo. So unaona hiyo noma.
Si uongo kabisa rafiki yangu, hata ukipita mahali mtu anaanza kushuku bure, wewe ni mwizi. Mimi mwenyewe siibi, sichukui cha mtu, lakini marafiki zangu wakati wanapopita wakiiba, utasikia unatajwa, ukipita unatajwa Ndolo ndo alipita na hapa kesi, na sio mimi rafiki yangu.
Na sio wewe. Hiyo noma sana bro. Na sasa una mpango gani na maisha yako sasa hivi?
Rafiki yangu, mimi kwa natamani tu yani nioe, nitulie, niangalie shamba langu rafiki yangu, lakini ndio hivyo nimepotea rafiki yangu yani.
Na bro, uliingia ingia vipi kwa hiyo kitu?
Rafiki yangu, niliingia 2011 ndio nilianza hiyo kitu, na kuanza hiyo kitu nilikushapata ajali, uti wa mgongo ukapata crack, mapaja yote mawili akapata crack. So rafiki yangu mmoja alikuja akawa ni mvutaji, nilivyomuitisha nivute, kwa sababu mimi ni mvutaji bangi. Basi rafiki yangu alivyovuta ile kitu, ile peni, ule uchungu ulinipotea kabisa, kwamba mimi nimeumia, yaani hisia za ule uchungu wote zikwisha kufariki, yani rafiki yangu, unaona.
Noma sana.
Sasa ndio nikaona hii ndio kama dawa, acha nianze kutumia. Sikujua baadaye itakuja kuwa madhara sasa kama haya.
Noma sana.
Ndio hivyo rafiki yangu, unavyoona ninavyoteseka yani hadi mpaka muda wa sasa, kutoka 2011 hadi muda wa sasa, hesabu miaka mingapi? Yani kila nikifikiria naweza hata saa ingine naweza toa hata machozi nini.
Inauma sana. Alafu uko na talent bro.
Talent yangu rafiki yangu ilikuwa ni acrobatic kama profesa yani.
Nakumbuka tambo ulivyokuwa dogo ulikuwa ukifanya hizo vitu.
Sasa nilikuja nikawa natembea juu ya waya, natembea juu ya misumari, ule mtungi wa 20 liters na ubeba na meno. Yani niko
Ulikuwa unafanya ile magic.
yani hiyo ni sio, wajua maji ikiwa ni kama vile unaweza kuwa kifumba macho, lakini hiyo yangu is alive na ni ya ukweli yani.
Na sasa hivi hufanyi tena sasa bro?
Nilivyoingilia unga ndio niliacha kufanya rafiki yangu, ndio hivyo nilipotea kabisa ndugu yangu.
Sasa bro, hii video tutaiweka mahali kwenye labda kuna tunaomba kutatokezea wahisani nini wakusimamie. So ukiambiwa leo unaenda rehab unaweza enda?
Nimekwambia niko tayari na nimeamua kwenye moyo nahitaji usaidizi rafiki yangu.
Kweli kweli.
Kusema ule ukweli rafiki yangu, nahitaji msaidizi.
So unaambia nini watu wenye wanatumia hiyo mihadarati sasa hivi?
Yaani kwa wale wanaotumia kama ndugu zangu, Nawaambia waachane na hiyo mihadarati kabisa, sababu wewe wenyewe hata ukiangalia majanga wanayoyapata, mtu anafikisha miaka 40, 50, aje hao wanahafikirii kuwa mwanamke, sababu kile kifika jioni usiku wewe ukivuta wewe unaenda kulala zile steam, so hautakuwa na ile feeling ya mwanamke.
So mihadarati noma, haifai kabisa.
Kusema kweli mihadarati ni mbaya kabisa, sababu wataendelea naendelea hivyo kwa sasa, kama vile ilikuwa nikivuta, nimevuka ng'ambo nyingine sasa. Rafiki yangu, nikikwambia sivuti huwezi amini.
Alafu hii kazi yako unatengeneza pesa ngapi kwa siku?
Hii kazi yangu kwa siku mazee, rafiki yangu, huwa naweza pata shilingi kama 1,000 hivi, yani ile kudangi huko scrap, mara kumekwenda kutafuta kuni, yani changanya changanya, sikosi kama kuvuta sigara kama 4 kwa siku yani.
Ambayo hiyo ni loss kubwa sana. Hiyo elfu elfu hiyo miaka wasema ulinini 2011. 2011 mpaka sasa ni miaka mingapi? Na hiyo elfu elfu sasa ingekuwa ni pesa ngapi?
Sasa kuna hiyo ambayo nahesabu elfu hiyo ni ile nimekosa rafiki yangu, lakini kishajaa kila baada ya masaa ukikaa wewe unasikia tupelekeshe tu yani.
Kweli. So ukija kama hivyo pesa yote unapeleka kwa unga nini?
Pesa yote yani yangu imepotelea kwa unga kabisa, bila kudanganya rafiki yangu.
Eh, hiyo noma sana. So sasa hii wacha tutaweka haya, alafu lazima kuna watu siku mbili tatu lazima kuna watu watajitokeza, alafu tutakutafuta, sio?
Sasa nitaomba, nitashukuru Mungu sana rafiki yangu, na nitaomba wajitokeze pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yani.
Inshallah. Inshallah bro. Sasa asante kwa interview. Tutakutafuta inshallah, alafu tutakulink up nao watu, alafu tutaenda rehab vile umesema uko ready kwenda rehab nini? Tutakufanyia bidii uende rehab, si ndio? Ndio ukuwe mtu mwenye unaweza kuangaliwa kwa jamii, si ndio?
Ni kweli kabisa vile ulivyosema rafiki yangu, kwa sababu sasa nimefika kitengo cha kujidunga rafiki yangu.
Oh, kuna wewe unajidunga kabisa.
Sasa nimekuwa dokta rafiki yangu, hata ukiangalia mkono utaona alama za majipu hapo. Ni ile mara ya kwanza sasa nikianza kujidunga sasa, ile shindano kuichukua kushoot na bakisha hewa ndani, kipelekesha ile hewa inaenda furisha hapo mahali ule mshipa.
That's very bad.
Sasa mimi naomba usaidizi tu ndugu zanguni yani. Sawa.
Saidizi utakuja bro, sawa? Tutakutafuta mimi, sio?
Sawa dadi, nashukuru dadi kwa hayo dadi.
Haya, asante. Pamoja. Haya, poa.